Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitakapofanikiwa kuingia madarakani kwa awamu ya tano kitahakikisha kinaongeza jitihada za kumaliza kero kubwa za maji katika jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 65 ya sasa hadi kufikia asilimia 95 na kuondoa kero ya uchafuzi wa mazingira yanayosababishwa na utupaji taka katika makazi ya watu. Mwandishi wetu Saidi Makala ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ni siku njema kwa wana Dar es Salaam, shangwe katika majimbo yao pale Bi Samia anapoingia. Mgombea mwenza huyu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akatoa kauli hiyo kwa wananchi waliofurika katika mikutano mbalimbali katika mwendelezo wa kampeni zake za wilaya ya Kinondoni na Ilala, akitembelea majimbo yote huku akikutana na changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na kukithiri kwa taka zinazotupwa hovyo. Na hapa Bi Samia akatoa kauli jinsi ya utekelezaji wake utakavyokuwa iwapo ataingia Ikulu, yeye na mgombea urais John Pombe Magufuli.
Lakini ni azma ya ilani ya uchaguzi ya CCM kuunganisha maji Dar es Salaam kutoka asilimia 65 iliyopo sasa hivi na kufikia asilimia 95 mwaka 2020. Mradi wa Ruvu Juu na Ruvu Chini tuna mategemeo nao makubwa kwamba utamaliza kero katika jiji la Dar es Salaam na Kibamba ikiwemo. Kibamba oye!
Meya wa manispaa ya Kinondoni Yusuf Mwenda kwa upande wake, ni mikakati gani walionayo ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi kwa kuondoa taka? Kwanza anaeleza jinsi changamoto inayowakabili ya kupata vifaa vya kufanyia usafi, na akamuomba mgombea mwenza iwapo ataingia madarakani ni vyema kuwaangalia kwa jicho la huruma, kwa kuwa jambo hilo litakuwa chini ya ofisi ya makamu wa rais.
Tuna tatizo kubwa sana la dampo, kwa sababu ukiwa makamu wa rais, na naamini utakuwa makamu wa rais, nakuomba sana utusaidie tupate vifaa, utuwezeshe kwa vifaa, lakini pia utuwezeshe tuweze kupata dampo. Magufuli oye!
Nao wagombea wa ubunge wa wilaya ya Kinondoni Ilala Idi Azan pamoja na Musa Zungu pamoja na Didas Masaburi wakazungumza na wananchi huku wakiomba ridhaa kwa mara nyingine ya kuongoza ili waweze kutekeleza ilani ya CCM kwa kipindi kijacho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mbalimbali tumeyafanya kwa kiwango kikubwa sana. Tumeboresha sana elimu kuanzia ya msingi, ya sekondari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi, tumefanya mabadiliko makubwa sana na mapinduzi makubwa sana kwenye afya na hasa kwenye kupunguza gharama za x-ray katika hospitali ya Amani.
Barabara imeshazungumzwa, lakini nataka niwaambieni kitu kimoja kwamba ni Mama Samia ndiye ambaye alisimamia mradi mkubwa wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.